Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Tuko live kupitia Maswa Digital TV. Nenda YouTube, kaandike Maswa Digital TV. Subscribe, like, comment na sambaza linki ili kusudi wajanja tuwe wengi mjini. Mastori ni mengi sana Maswa Digital TV kule, na mimi niko live. Twende kwenye ligi sasa. Kesho ligi inaanza Dani. Kesho ligi inaanza.
Inaanza.
Yanga jana wangekuwa na striker kama Mayele, game ilikuwa inaisha ndani ya 90. Uongo?
Sio tu Yanga. Hata kwa upande wa Simba walikuwa wanahitaji mtu kama vile Saido Ntibazonkiza, yule ambaye yupo kwenye performance ya hali ya juu, lakini pia Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, yule ambaye yupo kwenye performance ya hali ya juu, game angeweza kuimaliza mapema. Kwenye eneo ambalo klabu ya Yanga bado naona kwamba kuna shida ni kwenye eneo la nambari 9. Nambari 9 ambaye atakuwa ni mtulivu, ambaye wakati mwingine yeye kazi yake anakaa kwenye eneo la box ya 18. Mipira ambayo inayozagazaga pale anaweza kufunga, na kwa siku ya jana ndio mtu ambaye aliweza kukosekana kwa siku ya jana, kwa sababu ukiangalia Clement Mzize bado of course ni kijana, lakini hawezi kupatia kile ambacho alikuwa anakifanya Fiston Kalala Mayele. Ukiangalia vivyo hivyo hata kwa Kennedy Musonda, of course ni mzuri akitokea pembeni akicheza nambari 10 ni mzuri Kennedy Musonda, au akicheza nyuma ya mshambuliaji mwingine amekuwa ni mzuri, na ndio maana kuja ukiangalia tumetoka kushuhudia msimu wake bora zaidi kipindi ambapo anacheza nyuma ya Fiston Kalala Mayele. Lakini Konkoni kama akiweza kukaa kwenye performance yake ambayo ni nzuri kama ambavyo tumetoka kumshuhudia akiwa kwenye klabu yake ya pale nchini Ghana, namuona kwamba bado ana uhai, kwa sababu hata kama ukija ukiangalia baada ya kuweza kuingia zile dakika kama aliingia dakika kama vile bado 10 na kitu hivi, alianza kuonyesha uhai wake. Kwanza mguuni ana stamina, yani ukimpatia mpira unaona kwamba kuna zile movement za kwamba ni mtu ambaye kweli kama akipata tu muda wa kuweza kujenga ya kujenga combination baina ya wengine na yeye, kuna kitu ambacho Yanga ataweza kuibuna kutoka kwa huyu mwamba. Kwa upande wa Simba kwangu mimi bado endelea kulia kwenye eneo lile lile. Simba kwa siku ya jana alizidiwa kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika ya 90 za malizika. Kitu ambacho Simba shukuru ni kwamba Yanga hawakuwa bora kwenye eneo la forward. Kama Yanga angekuwa bora kwenye eneo la forward, tungetoka kushuhudia mechi ingeweza kumaliza ndani ya dakika 90, Yanga angepata matokeo. Lakini Simba eneo ambalo waliweza kuzidiwa, eneo la kiungo, moja kati ya eneo ambalo timu yani lilikuwa gumu kwa Simba, lakini pia moja kati ya eneo ambalo timu zote huwa zinaandaa mazingira, yani kiungo ndio ambao wanaamua hatima ya timu inakuwaje, kwamba tunashambuliaje, tunachezaje, tunatengenezaje mashambulizi.
Lilikuwa gumu kwa Simba.
Kwa sababu ukiangalia moja kati ya mzizi wa timu yoyote ni safu ya kiungo. Kiungo ndiye ambaye ana jukumu la kuua mashambulizi, kiungo ndiye ambaye ana jukumu la kutengeneza mashambulizi, kiungo ndiye ambaye ana jukumu la kuweza kutuliza tempa kwa timu husika. Kwa Simba ndicho ambacho kiweza kukosekana kwa siku ya jana. Walianza na Mzamiru Yassin na Sadio Kanouté, lakini Yanga akaanza na Khalid Aucho na Mudathir Yahaya. Game plan ya mwalimu ilikuwa ni kwamba tunamtafuta Simba kwa dakika 90 zote. Yes, kazi yake yeye anatushambulia. Sasa na sisi kazi yetu tunamtafuta muda wote. Nani ambaye anatumia kuweza kutibua mashambulizi ya klabu ya Simba? Cha kwanza plan yetu tunaanza Mudathir Yahaya. Mudathir Yahaya yeye kazi yake, na ndio maana kwa unashuhudia kwamba huwezi kujua kwamba huyu anacheza nambari ngapi. 7 yupo, 11 yupo, namba 10 yupo, lakini pia nyuma yupo. Kwa sababu huu ndio ulikuwa mpango wa mwalimu kwamba yeye Mudathir Yahaya yeye kazi yake azunguke uwanja wote, yani afanye msako uwanja wote. Wakafanikiwa kuweza kumficha Mzamiru Yassin, wakafanikiwa kuweza kumficha nani? Sadio Kanouté. Wakafanikiwa kuweza kumficha nani huyu Clatous Chama, Mwamba Lusaka, Saido Ntibazonkiza. Mwisho kabisa Yanga walifanikiwa kuweza kumficha nani? Luis Jose Miquissone, kwa sababu kwenye namba ambayo alikuwa anacheza alikuwepo Jose Lomalisa. Jose Lomalisa yeye of course alikuwa ni mzuri. Kila ambapo alikuwa akifika Luis Jose Miquissone au Mwamba Lusaka, kulikuwa na watu wawili, Mudathir Yahaya na mtu mwingine. Mwisho wa siku anajikuta mpira wanaupokonya. Kwa hiyo kwenye eneo hilo Yanga walifanikiwa. Simba kwenye eneo la kiungo, Bado kuna shida, yani bado hakujawa na chaguo sahihi kwamba ni nani aweze kuanza, lakini licha ya kuanza ni nani ambaye anaweza kuwa na maamuzi sahihi ya kuweza kuamua kwamba kwa sasa hivi timu icheze kwa namna gani.